إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tuwe ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweni ni watekelezaji wa maamrisho ya Mola wetu na tujitahidi kuwa mbali na makatazo yake ili tupate mafanikio ya dunia na ya kesho akhera. Na endapo ndugu zangu tutadhuufika kwa kufanya yasiyo ya sawa, tufanyeni upesi na haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba na istighfar, ili Mwenyezi Mungu apate kutusamehe na kutuingiza na sisi pamoja na waja wake waliowema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na muzungumze yaliyo ya sawa, yaliyo mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na kuwasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi amefaulu kufaulu kulio kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu. Ndugu zangu, Ijumaa ya leo nimewachagulia inwan mimi mwenyewe nimeiona ina umuhimu mkubwa katika mujtamaa wetu, na twamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya Ijumaa iwe ni siku ya watu kukumbushana. Sisi hatuko kuwa watu kila mkusanyiko wawe watafundishana. Watu katika maisha yao wameyasikia mengi na wameyasoma mengi, na kweli kila siku mtu yuwasoma, lakini na kubwa zaidi ni watu wakumbushane, na wanaokumbushwa si waovu, wanaokumbushwa ni wote, waovu na wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: wadhakkir wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, ukumbusho huwafaa waumini. Waumini hunufaika kwa kukumbushwa. Waweza ukasikiliza maneno si mageni kwako, lakini ukayaona kama mageni, sababu umekumbushwa maneno ya Mungu na umekumbushwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na muomba Mwenyezi Mungu kabla sijaizungumza hii khutba au hayo niliyoyakusudia, atujalie tuwe ni wenye kusikiliza na kufuata, na tuwe ni wenye kubadilika na sisi kuwa katika lile ambalo tutalizungumzia, ikiwa ni la kheri tushikamane nalo na la shari tuliepuke. Mada niliyoiandaa kuzungumzia ndugu zangu Waislamu ni kuunga kizazi na umuhimu wake. Ni mada nyeti msingi, mada muhimu mno, mada ambao wengi wetu tumeghafilika nayo. Hatuizungumzii mada hii, ila kila mtu yuwaona aambiwa yeye, ila kila mtu yuwaona amekusudiwa yeye. Na kikweli ndugu zangu, nimejikusudia mimi mwenyewe pamoja nanyi.
Twendeni kwa mkono mmoja, kwa pamoja sote tuizingatieni jambo kama hili la kuunga kizazi, namna lilivyopewa uzito wake katika dini yetu ya Kiislamu, anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu tuje kwenye khutba yetu ya pili biidhnillah, tujaribu kuangalia waqi tunaoishi na kusahihisha pia baadhi ya ufahamu muovu unaoambatanishwa na kupelekea watu kukhalifu amri hii kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuunga kizazi, waona dini yetu ya Kiislamu walillahi alhamd, miongoni mwa mambo makubwa dini hii iliyokuja nayo ni kwamba familia Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuijalia iwe ni baba na mama na watoto wao, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia iwe ni wale ulul qurba, wote ambao wafungamana na familia ile, kutoka baba na watoto wake mpaka ndugu wa kiume na wa kike, mpaka wajomba na mashangazi, mpaka maami na wengineo wote wenye uhusiano. Hawa wote hawa wanaitwa ulul qurba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kagawa huquq. Mwenyezi Mungu kawajalia wanadamu wote wana haki zao. Wanadamu wote, tukianza na haki ya wazazi wawili, haki za watoto, haki za wake, haki za majirani, kuna na haki za rahim, kizazi. Kizazi chako kina haki kubwa, na ndio utaona Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kafafanua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kando na kueleza kwamba jamii ya Kiislamu yote ni ndugu, lakini wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, lakini wakajaliwa kwamba wale ulul arham, wale ambao wana kizazi, yani wametoka kwenye ukoo mmoja, wawe watakuwa ni aula zaidi. Na mifano mingi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba Mtume kalipa kipaumbele hili la watu wako wa karibu, alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kutoa sadaka. Aliulizwa, ya Rasulullah, sadaka nitakayoitoa kumpa fukara, sadaka nitakayoitoa kumpa yatima, sadaka nitakayoitoa kumpa msafiri aliyekatikiwa na safari, sadaka nitakayoitoa kumpa mujahidun fi sabilillah, na sadaka nitakayoitoa kumpa mke wangu au jamaa yangu, ipi ambayo ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunza ya kwamba sadaka unayoitoa kumpa mtu wako wa karibu ndiyo sadaka bora mbele ya Allah, kwa sababu imechanganya mambo mawili. Mtume akasema imechanganya mambo gani? Imechanganya sadaqatun wasila, yani kwanza ni sadaka, kisha umeunga kizazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio maana ya kuunga kizazi, kwamba kuwa karibu na wale akaribu. Tukisema kuunga kizazi ni kuwafanyia nini wale ulul qurba? Ni kuwa nao, ni kuwasaidia, ni kuwajulia hali zao, inaingia ndani kuwatembelea, kushirikiana katika furaha, kushirikiana katika misiba, kuwatembelea wanapokuwa ni wagonjwa, kwenda kuzika wanapokuwa wamefiliwa, yani kushirikiana na wao kwa hali na mali. Lengo ni kuleta ule umoja, ni kuleta tarabu baina almuslimin. Na wanazuoni wanasema ukija ukichunguza vizuri umuhimu wa kuunga kizazi, utaona katika hili la kuunga kizazi kuna mlango mkubwa wa kuwaletea Waislamu umoja na ulfa na kupatikana baina yao rahma na mapenzi. Sababu tunapozungumzia kizazi, muonaje tukichukua mfano wa nyumba moja peke yake ikawa imeshikana, inapendana, inasaidiana, kisha tukaenda na nyumba ya pili na ya tatu na ya nne. Kwa mfano nyumba ya 40, hawa wote ni tumbo moja na wote wameshikana. Mwasemaje ikiwa jamii yote itakuwa ni hivyo? Tayari ndio tushapata umoja katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, tayari ndio tushaleta mapenzi katika jamii, tayari ndio tushaleta kusaidiana jamii moja. Kwa sababu ikiwa familia 40 ni rahim, ni tumbo moja hilo, Na wengine 40, na wengine 40, na wote wako katika kuheshimu amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote kila mmoja ana hamu ya kutaka kutovunja kizazi chake na kushirikiana na wao kwa hali na mali kujenga yale mapenzi na kuibusha rahma baina yao. Bila shaka itakuwa ni mujtamaa wote waishi katika hali hiyo. Ndipo wanazuoni wakasema ni mlango mmoja wa kuwaletea Waislamu umoja na upendo baina yao, silatur rahim. Tukija kwenye Qur'ani sasa tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katueleza nini kwenye Qur'ani, ndio tupate kwamba haya tunayoyazungumza mwelekeo huu tumeupata kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yaqulu Allahu Azza wa Jalla, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Mwenyezi Mungu katika suratu An-Nisa asema wa'budu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu. Tazama aya inaanzia kwenye msingi mkubwa wa imani ya Muislamu. Ndio maana yake msingi mkubwa ni huu, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee wema. Sababu hii ni haki ya wazazi, imepewa kipaumbele baada tu ya haki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ikafuata haki ya wazazi wawili. Kisha wabidhil qurba, na wale wenye ukaribu. Wenye ukaribu hapa ni wale wote unaohusiana na wao, ni wale wote mlio kwenye kizazi kimoja, ni wale wote mulio kwenye ukoo mmoja. Wabidhil qurba waliyatama walmasakin, na hawa pia wafanyeni ihsan, mayatima, masikini. Waljari dhil qurba, na jirani yako aliye karibu na wewe, aliye karibu kimasafa na aliye karibu kinasaba. Waljari aljunub, na jirani wa mbali. Wasahibu biljambi, na yule uliyekaa ubavuni mwake, muliye pamoja kwenye safari, kazini, kwenye basi, kwenye matatu, kwenye ndege. Asahibu biljamb. Wabnu sabil, na wapita njia, wale wanaosakatikiwa na njia wafanyeni ihsani. Wama malakat aymanukum, na wale watumwa walio kwenye mikono yenu. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye kibri na mwenye fahari. Na utapata hawi ni mwenye kukata kizazi mara nyingi, ila mtu huyo huwa ajisikia na huwa ni jeuri na huwa ana kibri. Nataka nini kwa maskini hawa mimi? Nataka nini kwao hawa mimi? Najitosheleza bwana, na changu na yangu na pesa zangu, mahtaji. Mara nyingi chunguza wewe mtu ambaye hapendi kuleta kizazi pamoja na mwenye kuwa mbali na kuwakata ndugu zake na familia yake, na mara nyingi mtu huyu ana mafungamano makubwa na sifa hii ya kibri ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, haingii peponi asli, haingii peponi yoyote katika moyo wake ana tembe ya kibri. Hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza habari hiyo. Silatu rahim, ndugu zangu Waislam, tujibu silatuhu subhanahu wa ta'ala, Kuunga kizazi kinawajibisha mtu kupata kuungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume chake kukata kizazi ni kukatwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithul Qudsi an Abdurrahman ibn Auf سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل. Asema Abdurrahman ibn Auf, nimemsikiliza mtume akisema, asema Mwenyezi Mungu, yani hadithul Qudsi, Mwenyezi mtume kapokea hadithi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ana ar-Rahman wa hiya ar-Rahim, mimi ndiye Rahman. Wa bil munasaba ar-Rahman ni katika majina ya Mwenyezi Mungu yake Allah peke yake.
Huwezi kumuita mwanadamu Ar-Rahman. Tofauti na baadhi ya majina ya Mungu yanaweza kupewa mwanadamu. Waweza kumuita mwanadamu Rauf mathalan, ni katika asma Allah, ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini waweza kumpa mwanadamu. Lakini Ar-Rahman, mwenye kuwarehemu waja wake wa dunia wote na kesho akhera, hii ni jina lake Allah jalla jalalu. Ukitaka kumuita mwanao basi anza na Abdurrahman, wa huwa ahabbu al-asma ila Allah azza wa jalla, ndio majina anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema ana Ar-Rahman, mimi ndiye Rahman, wa hiya Ar-Rahim, nacho hicho ni kizazi. Ar-Rahim bi maana kizazi. Mwenyezi Mungu asema nimelitoa neno hilo la Rahim kutoka kwenye jina langu la Ar-Rahman. Na tazama yanavyofanana, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Nimelitoa neno hilo Ar-Rahim, yani maana ya kizazi, nimelitoa ndani ya jina langu Ar-Rahman. Kisha akaendelea akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man wasalaha wasaltu, mwenye kuunga kizazi nitamuunga. Wa man qata'aha battattu, na mwenye kukikata kizazi nitamkata, na mwenye kukata kizazi nitamkata. Wal hadith rawahu al-Imam Ahmad wal Hakim na wengineo. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi mbili zimetueleza umuhimu wa kuunga kizazi. Kisha hadithi itakayofuata inatoa bishara hasa kwa wale ambao hawaungi kizazi, waunge kizazi. Tazameni wanadamu wanavyokwenda mbio kwenye kutafuta maisha yao yawe mazuri, mpaka baadhi yetu kwa sababu ya udhaifu wa imani huwa twajaribu kusema tufanye nini. Hatutaki kuharibu imani zetu kwenda kwa wachawi, lakini wengi twalemea kwenda kusema nataka kufanywa ruqya bwana, mimi najihisi nina hasad, mimi najihisi mambo yangu hayaendi bwana, nataka kusomea Qur'ani. Ni matatizo leo ya wakumba watu wengi. Lakini sikilizeni hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuichukua hii hadithi kutoka hapa leo tuifanyie kazi, kisha tuone faida na tuone natija yake kupitia maneno haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadithi sahih, yani huwa hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, yoyote litakalomfurahisha yeye iwe ni kukunduliwa maisha yake. Kwa lugha nyingine, yoyote ambaye kukunduliwa maisha hilo litampa furaha na hilo ndilo analolitaka, basi afanye nini? Mtume anasema falyasil rahimah, naunge kizazi chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tuikamilishe hadithi yote, nimeacha kipande. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, yoyote anayetaka ambaye atafurahishwa na kukunduliwa maisha yake, yani Mungu kumfungulia. Albast ni kufunguliwa kwenye maisha, Allah akajalia riziki yako ikawa nyingi. Yoyote anayetaka hivyo, wayunsa lahu fi athari, na kurefushwa umri wake. Wanazuoni wasema makusudio yake ni kubarikiwa umri wake na kubarikiwa wakati wake, akawa atayafanya mazuri yenye kumridhisha Allah. Yoyote anayetaka hayo, falyasil rahimah, na unge kizazi chake. Hauna haja ya kwenda kufanywa ruqya, wala huna haja ya kwenda kwa wachawi, wala huna haja kwenda kwa psychology. Wewe unga kizazi chako, ndugu yangu Muislamu, wafanyie ihsan. Maana kuunga kizazi ni kuwafanyia ihsan jamaa zako wa karibu, jambo linalomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hakika Mwenyezi Mungu atakukundulia riziki yako. Mwenyezi Mungu atakupa riziki nyingi tena yenye baraka, baraka kwenye riziki yako, kwenye mali yako, kwenye wakati wako. Allah subhanahu wa ta'ala atakubariki. Kisha ndugu zangu Waislamu, tukenda sasa kwa upande wa pili, tutaona zimekuja nusus, dalili za wazi wazi katika kutahadharisha kukata kizazi. Mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mafundisho yaliyo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kwanza, za wazi wazi kuja kuharamisha na kutahadharisha jambo hili la kukata kizazi, na kulifanya jambo hili ni katika madhambi makubwa, kwa sababu wanazuoni wasema dhambi yoyote yenye kufuatishwa na laana, hiyo ni dhambi kubwa, kabira min alkabair. Kwa sababu ndugu zangu, kukata kizazi ni kuvunja uhusiano baina ya watu na kujenga chuki na baghdha katika maisha ya wanadamu. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalipiga vita jambo hili na kulikanya vikali kwa maneno yake Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, je, mumeshalifikiria hilo la kuwa pindi mutakapo kuweka mbali amri za Mungu na mukafanya ufisadi katika ardhi? Angalia hii aya subhana, la kufanya ufisadi kwenye ardhi. Hakuna ufisadi mkubwa kama mtu kukata kizazi. Uko kama mtu kumkata mama yake, uko ufisadi wa kama mtu kumkata baba yake, uko ufisadi kama mtu kukata ndugu zake. Lakini tazameni hili jambo kwa kuwa ni kubwa, Mwenyezi Mungu hakukomea hapo, alilitaja hasa. Lau Mungu angekomea kwenye aya hii, Mwenyezi Mungu aliposema antufsidu fil ard, ilikuwa yatosha tuingize sisi wenyewe ufisadi yote, lakini akasema watuqatti'u arhamakum, na mukawa ni wenye kukata vizazi vyenu. Kataja kabisa kwa jina, na mukawa ni wenye kukata vizazi vyenu. Natija yake nini? Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao, kina nani hao? Hao walioacha mafunzo ya Mungu wakafanya ufisadi kwenye ardhi na kukata vizazi vao. Ulaika alladhina, hao ndio wale ambao la'anahumullahu, Mwenyezi Mungu amewalaani. Jambo la kwanza, fa asammahum, akawafanya viziwi, hawasikizi kheri, kaeka kiziwizi kwenye masikio yao. Wa a'ma absarahum, na akawafanya wakawa vipofu pia hawaoni ya sawa. Na chunguzeni ndugu zangu, wallahi ukijifanya wewe ni mwenye kukata kizazi kwa sababu zako unazozifahamu wewe zisizokuwa na misingi, basi hufika marhala ikawa hata ukiambiwa wewe hutakufahamu, na kuwaona watu wote hawafahamu, unayefahamu ni wewe. Kumbe Mwenyezi Mungu ameshakuadhibu kwamba hata ukiambiwa husikii na macho yako pia hayaoni. Kisha katika hadithi ya Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata qati', haingii peponi mwenye kukata kizazi. Lau kama la kukata kizazi halina hadithi yoyote ya tishio, iwe ni hadithi hii peke yake ilikuwa yatosha watu kufahamu kuwa hili ni jambo zito na ni katika madhambi makubwa, lazima tuwe na hadhari nalo, kwa sababu hakuna matarajio makubwa anayoyataka Muislamu kama kuingia peponi. Ikiwa la kukata kizazi ni kumzuia mtu kuingia peponi, kila mwenye akili yake ameshafahamu kwamba hili si jambo rahisi, ni jambo zito. Sasa baada ya kueleza haya ndugu zangu, ya kuwa tumeshafahamu umuhimu wa kuunga kizazi kwa mafundisho ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeona pia hatari ya kukata kizazi kwa mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa njoni tuje kwenye waka, kwenye ulimwengu tunaoishi, tujitazame sisi tulipo na tutazame sheria yetu na Qur'ani yetu na mafundisho ya Mtume sallam yalipo. Hayo tutakuja kueleza kwenye hutuba yetu ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wamtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman lishanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuyazungumza hayo, ukija kwenye wake tunaoishi, hili jambo wengi tumeghafilika nalo. Huenda tukatafuta a'dhar za hapa na pale, lakini pia ulimwengu tunaoishi hutuondoshea hizo a'dhar. Weza kumpata mtu mama yake mzazi atafuta maana ya kukata kizazi haelewi, lakini muulize toka lini na mama yako, atakwambia nina mwezi. Kwani yuaishi Nairobi? Ah, yuko Mombasa. Mbona basi mwezi mzima hujamuona mama yako? Ah, wallahi shughuli nyingi. Ya akhi, shughuli nyingi, hakuna simu. Ah, huwa nitakupiga kisha nasahau. Nyinyi tafsirini wenyewe ndugu zangu Waislamu. Hii ndio hali tulionao. Haiwezi kwa hali hii Mungu akatuletea sisi adhabu bila ya kujijua tuko kwenye adhabu sisi. Haiwezi kuwa tabu za kimaisha tulizonazo leo zimetokana na mikono yetu sisi wenyewe. Kwa sababu haya ninayozungumza sasa hivi, nazungumza kitu wake ambayo nyinyi mwafahamu na mimi nafahamu. Ndipo kwenye khutba yangu mwanzo nimeanza kwamba nazungumza jambo ambalo latuhusu sote na kila mwenye kusikiliza aona kama aambiwa yeye. Sasa mimi sikwambii shangazi yako, mjomba yako, mama yako mdogo, kaka yako. Mimi nakwambia kuhusu mama mzazi. Ikiwa sisi tumefikia marhala, ndugu zangu, wazazi wetu twawagura kiasi hiko, twawahama kiasi hiko, twawakata kiasi hiko, sisi twataraji nini kwa wengine ambao ni karibu na mama? Ikiwa mama mzazi tumemfikisha hiyo daraja, je, ndugu yake mama? Je, ndugu yake baba? Je, ndugu yake wahakadha? Bila shaka itakuwa ndio hatuna habari nao kabisa. Imekuwa twaishi katika mujtamaa, ndugu zangu, hatukusanyiki ila kwenye sherehe, hatukusanyiki ila kwenye huzuni, na kama kwamba tumewekewa mambo mawili haya pekee ndiyo yatushikanisha, lakini hakuna kutembeleana, si kwa ugonjwa, si kwa uzima, hakuna kupeana, si kwa raha, si kwa tabu, hakuna hata kujuliana. Angalia leo tumeletewa simu, hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, angalau ipunguze ile hidda ya muqataa, iwe kidogo, angalau mama yangu sijamuona lakini nimezungumza naye. Lakini pia subhanallah, twaweza kushughulishwa na hizi hizi simu na mambo mengine tu, lakini yale ambayo ni ya kimsingi na muhimu tusitumie vifaa kama hivi kwenye mambo kama hayo. Ni onyo ndugu zangu na ni ukumbusho, lazim tukumbushaneni, tuambianeni, la ukweli litabaki ni ukweli hata kama tuko nayo. Kwa hivyo la kufanya ndugu zangu ni watu wajirekebishe. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ndugu zangu ni ufahamu mbaya unaotaka kusahihishwa. Dini yetu au Qur'ani yetu haigonganishi maneno, wala mafundisho Mtume hayagonganishi mambo. Dini yetu ina mambo huwa ni asli na kuna mambo huwa ni matokeo, lakini baadhi yetu hatufahamu, huyachanganya mambo. Yale ambayo ni mambo ya kutokea tukayafanya ndio mambo ya asili, na yale ambayo ni mambo ya asili tukayafanya ni mambo ya kawaida ama ni ya kutokea. Hapa huwa yahitajika watu wasahihishwe. Hivi ninavyowaambia, kuna watu huwagura watu na huwakata watu, hukata mpaka wazazi wao na watu wao wa karibu kwa hoja na haki ya kufanya hivyo, sababu wamekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu hawa. Naam, katika dini yetu ya Kiislamu kuna sheria au kuna jambo linalojulikaniwa kama al-hajr, limo katika dini, kuwagura watu waovu, kuwagura watu wenye madhambi. Lakini wanazuoni wametufahamisha kwamba haya yote ukitazama Qur'ani vizuri huwa kuna maqasid na kuna malengo. Hakuna shaka baina ya wanazuoni wote wameafikiana ya kwamba hajr na muqata'a, kumkata mtu, kumgura mtu, yani kuwa mbali naye, malengo yake ni kumtia adabu yule mwenye kugurwa ili arudi kuacha anaoyafanya na kuwafanya wengine Na wao waone waaidhike na hilo. Lakini wanazuoni wasema hilo lategemea mwenye kugura na mwenye kugurwa, na lategemea wakati unapomgura huyo unayemgura na wakati anapogurwa huyo mwenye kugurwa. Kwa hiyo masala yanaenda na zama, na masala yanaenda na wale watu walivyo na hali yako wewe mwenye kugura. Sababu ikiwa lile la maslaha ya kupatikana lile lengo kuacha yule unayemgura anaoyafanya mabaya, ikiwa hakuna maslahi hapo, basi hakuna faida ya kugura wala si mashruu jambo hilo. Ntakoti maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah kwenye kitabu chake Majmu'ul Fatawa kwenye safha ya 28, kwenye mjallad wa 28 safha 203 mpaka 208. Asema miongoni mwa aliyozungumza, nitayasema Kiarabu, kuna talabatu ilmu hapa pengine watasikia alafu tafsiri. Asema Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, wa hadha alhajr, na kugura huku, yakhtalifu biikhtilafi alhajirina, inakwenda kutokana au tofauti iliyoko ya wale wenye kugura, wale wenye kugura watu na kuwakata watu, kutokana na nini? Min quwwatihim wa dha'fihim wa qillatihim wa kathratihim, kutokana na nguvu walizonazo au dhaifu walionao au wingi walionao au uchache walionao. Fa innal maqsudu bih, kwa sababu lengo la hiyo hajr, zajru almahjur, ni kumkemea yule unayemgura, wa taadibihi, na kumtia adabu, wa rujuu alama an mithli hali, ili na watu wengine wote nao waache jambo hilo wanapoona mwenzao kafanywa hivyo. Fa in kanat almaslaha fi dhalika rajiha, ikiwa hilo la kumgura mtu maslaha yako wazi kabisa, haina shaka, bihaithu yufdhi hajru ila dha'fi ash-sharri wa khiffatihi, jambo ambalo wewe ukilifanya ukimgura huyo mtu huenda shari ile ikapotea au ikapunguka, kana mashru'an, wakati huo waweza kumgura mtu. Lakini asema ikiwa kulifanya hilo halimfanyii zajir mwenye kugura wala mwingine, bal yazidu sharran, au inazidisha shari, walhajiru dhaif, na mwenye kugura watu ni dhaif. Basi asema bihaithu yakunu almafsada dhalika rajiha, ikawa ni wazi kwamba wewe kumgura kwako huyo mtu mafsada yake ni makubwa zaidi. Asema wakati huo fala yushra'u alhajr, haifai mtu kumgura mtu, bali yakunu at-ta'lif li ba'd an-nas anfa, saa ingine kuwaunga wale watu hata kama wana makosa huenda likawa lina manufaa zaidi, na saa nyingine huenda kuwagura watu likawa lina manufaa zaidi. Na mfano ni mtume wetu Muhammad asema, ndipo mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kuna watu awaunga na kuna watu awagura kulingana na maslahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna waumini kina Ka'b ibn Malik na wengineo walioacha kwenda jihad, walikuwa na imani, waumini wa kikweli kweli, lakini aliona maslahi ni kuwagura, na kweli ilifanya kazi yake, kwa sababu jamii yote ilipowakata waliingiwa na adabu wakatubia mpaka Mungu akawasifu kwenye Qur'an. Na kuna wengine ni mwanzo kusilimu, mtume aliwaunga na udhaifu mingi walionao na akawapa na vitu, aliona kwamba kulifanya hili ni maslahi. Sasa ndugu zetu wengine huwa hatulifahamu hilo, wakishakusoma kitabu tu Sheikh kasema tuwagure watu wa bid'a, moja kwa moja hataki kujua Sheikh aliyezungumza haya lini, ni kina nani hao anaokusudia shekhe. Yeye moja kwa moja atachukua, atamuona mtu amemkata baba yake, amemkata mama yake. Hebu tutumieni akili ndugu zangu Waislamu kwenye kuangalia aya za Mungu. Mwenyezi Mungu asema hii Qur'ani hawaizingatii illa ulul albab. Mwenyezi Mungu ambaye ametuambia wa in jahadaka, wazazi wawili, wazazi wako wawili, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Wazazi wako, iko zaidi ya wazazi, wanapokuamrisha jambo la maasi usiwatii. Lakini Mungu hakusema wakate, alisema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, lakini duniani kaa nao kwa wema, kaa nao kwa wema. Sasa wewe aliyekuambia kwa mzazi wako ukimwona na jambo la kosa mgure, nayezungumza haya kwa sababu wako watu wamewakata wazazi wao, wallahi wamewakata, hawazungumzi na wao. Ukimuuliza kwambia mzazi wangu anyoa ndevu. Kukata kizazi ni dhambi kubwa. Je, kunyoa ndevu ni dhambi kubwa? Kunyoa ndevu ni dhambi, lakini huwezi kuifananisha na kukata kizazi. Sasa kwa kutofahamu, Twafanya dhambi kubwa yenye laana kwa hisabu ya dhambi ndogo. Lakini umejiuliza swali, je, kumkata mzee wako kwa kuwa mathalan anyua ndevu, kanzu yake ndefu, labda ana mukhalafa sharia, labda haswali sunna, labda wewe hesabu yote ambayo tuko nayo kwenye jamii ushaitia kwenye hesabu yako kwamba kwa kufanya hivyo itakuwa sababu ya mzee wako kurudi kwa Mungu. Katika mujtama tunaoishi, waona wewe ukimkata mzee wako hivyo kweli atawacha ndevu mzee? Ikiwa kweli wewe umeona kwamba hilo lina maslaha na wewe na laweza kutokea, fanya, lakini usihukumu hilo liwe ni jambo am. Kwa sababu ya kutofahamu leo watu wamewagura mpaka mashekhe. Sababu nini ndugu zangu? Hajaasiwa Mungu, hajaasiwa mtume, hakujafanywa dhambi kubwa. Sababu wametofautiana kwenye masala ya kifiqhi ambayo ipo nafasi ya watu kutofautiana, lakini akamkata, akamgura, akamfanyia. Tumeacha la asili, tumekwenda kwenye ambalo si la asili. La asili ni lipi? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, haifai, si halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Haifai. Iwe huyu atampuuza huyu, huyu atampuuza huyu, na mbora wao ni atakayeanza salamu. Na kwenye hadithi nyingine sahihi Mtume asema kila siku ya Jumatatu na Alhamisi Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake wote ambao hawafanyi shirki, ila watu wawili ambao baina yao kuna ugomvi. Mungu husema hawa wawili waacheni, msiwasamehe mpaka watakapopatana. Hii ndiyo asili Muislamu kwa Muislamu. Sasa msichukue mambo ya kutokea ambayo yanafaa kujengea mambo hayo na wakati unaoishi yanafaa kujengwa juu ya masalih na mafsada, ukayafanya ndiyo asili, na lile ambalo ni la asili la kuunga kizazi ukalifanya kwamba hilo sio muhimu. Wewe uko tayari kukata kizazi kwa mukhalafa sharia, mtu kakosea akafanya dhambi hata kama ndogo zaidi ya kukata kizazi kwa kutofahamu kwako. Kwa hivyo haya ni mambo ndugu zangu lazim tuyarekebishe na tusahihishe. Kuna wenzetu huyafanya hayo kwa kuona dini, lakini hakuna dini inayoamrisha watu kukata kizazi. Dini imekuja kutahadharisha watu, mpaka Mtume akasema la yadkhulul jannata qati', haunge, yani haingii peponi mwenye kukata kizazi. Sasa wewe umewakata ndugu zako wote kwa sababu ndugu zako wale si kwambii dhambi, wako tofauti na wewe kwenye msimamo wako kwenye baadhi ya mambo ambayo hata wasomi wenyewe wametofautiana. Huu ndio ukweli tunaoishi nao katika mujtamaa wetu wa leo. Tumekosa mengi na tumeharibu mengi kwa kutofahamu dini yetu. Sasa nimefahamu mashruu, kila mmoja afaa apitie aya za Mungu, achanganye. Wallahi haya maneno ya Ibn Taymiyyah ya zamani niko nayo, maneno ya Ibn Uthaymeen niko nayo, maneno ya Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah, wote wanazungumza hajr inaambatanishwa na maslaha ya pale unapoishi na wale unaowagura. Endapo hakuna maslaha ya kuwakata watu, haina faida uwakate. Wewe leo utakuwakata watu wa maulidi wengi, watu wa maulidi wengi na wana kila kitu na hawategemei mtu. Zamani wale watu wa bid'a, tena bid'a za zamani, si maulidi hakuwekwa kwa zamani, maulidi imekuja baadaye. Kwa hiyo salaf wanapozungumza bid'a wakati wao wazungumza kina Mu'tazila, wazungumza watu wale ambao wametofautiana nao kiakida, na pengine wako katika jamii waambiwa hawasikii, waona hawa tu wakate, pengine watarudi, kwa sababu walikuwa ni madhaifu. Ahlus Sunna wal Jamaa ilikuwa ina nguvu. Sisi leo tuishi katika mujtama, si kuambia Ahlus Sunna wal Jamaa wana nguvu, na kuambia ukafiri leo umeenea kwenye dunia, uchafu leo umeenea kwenye dunia, tumezungukwa kila mahali. Hata hayo mnaoita ni bid'a pia yameenea kiasi cha kwamba kufurisha mdomo wako haimfanyi hata mzazi wako aache kusoma maulidi. Kwa hivyo ikifikia ni hivyo, huwa maslahi sisi kukaa na wao na kuelezeana, si kugurana, kuzidisha kupasuana Waislamu kila siku. Ikawa msikitini watu hawazungumzi, ni kufuriana tu nini, au tumetofautiana sisi. Kwa hiyo hilo lazidi kuleta jamii yetu ikawa ni mutafarika. Wala hatutoweza sisi ndugu zangu kutaka kuwaleta Waislamu wote eti fikra zao ziwe moja. Watu watabaki watatofautiana mpaka kiyama. Manabii waliotumwa na Mungu wametofautiana, masahaba waliokuwa bora kwenye karne zilizo bora wametofautiana, tabiina waliokuwa ni watu wema wasome wametofautiana. Itakuwa sisi leo, itakuwa ulimwengu wa leo tusitofautiane? Ikiwa sasa kila tofauti kidogo wamgura mtu, tofauti kidogo husalimiani na mtu. Wewe muulize mtu fulani umemgura humsalimii, ana kosa gani? Wallahi hakuambii huyu kazini, Hakwambii huyu kaua, hakwambii, atakwambia huyu mtu wa bid'a. Bid'a gani? Asoma anashid. Ya billah alayk, ya bid'a gani? Huyu asema yafaa kumsikia shekhe fulani. Ana bid'a gani? Huyu asema watu wa Maulidi tuweza kuwa ndugu sisi. Yani hizo ndizo, yani hizo sababu. Yeye bwana huyu ni mtu wa bid'a, kwa hivyo tumkate. Huna hoja, huna dalili. Ya akhi, Waislamu wakipigana hawafai kukatana. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, tutaka zaidi ya Qur'ani, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa aslihu bainahuma. Wa in taifa, makundi mawili Waislamu wakipigana, bado kupigana kwao haiwaondoshei undugu wao. Fa aslihu bainahuma. Aya inayofuata, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Hii ndio asli, hii ndio asli. Lakini sisi imekuwa leo ati kitu kidogo, wallahi alazim, hana sababu atakupa, atakwambia maneno ni masala wanazuoni wametofautiana. Na kutoka lini wewe ulikuwa ni wahi kwamba lazima kila mtu aone unavyoona wewe? Nani aliyekutilia sign kwamba unaoyaona wewe ni haki wakati ninaoyaona mimi pia nina dalili kwenye Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini ni ile kukosa adabu ya kutofautiana, kukosa kufahamu jinsi ya watu vipi wataishi hata wakitofautiana. Hilo limeleta mpaka watu kukata kizazi. Na lililolichoma zaidi ni kwamba watu wamewakata mpaka baba zao na mama zao kwa sababu wametofautiana nao kwenye fikra. Akidai kwa kufanya hivyo afanya kheri, kumbe akhalifu nusus zote za Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuongoze, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Yaqulu Allah tabarak wa ta'ala, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.